Pale isimonyoke.
Mtoto ikushe.
Uzuri wako kuwa chakula, shangwe na furaha. Bwana wangu, fanya uzuri wako kuwa chakula, shangwe na furaha. Kweli wewe ndiwe mtukufu wa ulimwengu, wa ulimwengu. Kweli wewe ndiwe mtukufu wa ulimwengu.
Washa taa ya moyo wangu nife nyota ya mwanga, wewe umweza na mwenye nguvu.
Peponi na jehanamu. Ukipanda shamba katika msimu unaofaa, mwagilia maji mara kwa mara, na kulilinda kutokana na maradhi na ndege, utapata tunzo la mavuno mengi. Lakini kama upandi mbegu zako kwa wakati unaofaa na kuacha kumwagilia maji shambani, hauwezi kutumainia mazao bora. Utaadhibiwa kwa kutojali kwako wakati utakapofika kuvuna mavuno, na hakuna anayeweza kulaumiwa kwa upotezaji ila wewe mwenyewe. Sababu na adhabu ni vya lazima kwa ajili ya utaratibu wa dunia. Thawabu na adhabu ni matokeo ya mambo yasiyobudi ya matendo yetu. Mitume wote wa Mungu waliopita wamejaribu kutufanya kutambua kwamba tunalofanya katika dunia hii sio tu kuhusu maisha yetu hapa, bali huzidi kuzaa matokeo baada ya kifo chetu. Kama matendo yetu ni mema, yatazaa matokeo mazuri na kuwa chanzo cha furaha ya milele. Kama ni mabaya, yatazaa matokeo mabovu na kuleta kwetu uchungu wa milele. Si kwa sababu Mungu hupenda kulipiza kisasi kwa wale ambao wametenda mabaya, ila kwa sababu haiwezekani kupata matokeo mema kutoka kwenye matendo mabaya ambao wazilishaji wa Mungu wametumia kuhusu maisha baada ya kifo kwa jinsi ya kuelewa kwao, na hawatambui kwamba zilimaanishwa kufafanua na peponi za mawazo. Baadhi huamini jehanamu kuwa mahali pa kutisha, pakiwa na moto, maradhi na mashetani wabaya sana, ambamo wakosaji huteswa daima wote, ila sayari yetu ndogo.
Ile simu ya Jafat.
Kusema kwamba tutarudi tena katika maumbile tofauti na kwamba tunaweza hata kukaja kama wanyama kwa kutegemea aina ya matendo yetu ambayo tumetenda katika muda wa maisha yetu.
Nana katala FB.
Ambapo wazishaji wa siku za nyuma jehanamu. Mambo mawili ya muhimu ambayo lazima tukumbuke ni haya. Ya kwanza, hata baada ya roho.
Haki ya kila mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu utakuwa haki itakuwa juu yake, na uovu utakuwa juu ya mwenye uovu.
Lakini mtu mbaya sana akiacha mabaya yake na kutenda yaliyo mema, yaliyo mema. Lakini mtu mbaya sana akiacha mabaya yake na kutenda yaliyo mema, yaliyo mema.
Kuamini wewe na ishara zako, na ameelekeza uso wake kwako wewe, akijitenga kabisa kutoka na mambo yote ila wewe. Wewe hakika u kati ya wale ambao huonyesha huruma, mwenye huruma kabisa. Mtendee ewe asamehe dhambi za watu na kuficha makosa yao, kama istahilivyo mbingu ya ukarimu wako na bahari ya neema yako. Mpe ruhusa ya kuingia ndani ya mipaka ya rehema yako kuu mno, ambayo ilikuwepo kabla ya msingi wa dunia na mbingu. Hakuna Mungu ila wewe, msamehevu daima, mkarimu kabisa. Allahu Akbar. Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. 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 Sisi sote hakika tumwabudu Mungu.
Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. Sisi sote hakika tumwabudu Mungu. Allahu Akbar. Sisi sote hakika twasujudu mbele ya Mungu. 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 Sisi sote hakika tumejitoa kwa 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 Mungu. Allahu Akbar. Sisi sote hakika tutoa sifa kwa Mungu. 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 Sisi sote.
Na tunasema asanteni sana kwa sababu tulikuwa makini kusikiliza sala na maandiko matakatifu. Kinachobaki sasa ni kuingiza jeneza ndani ya kaburi. Kwa tuomba marafiki wanaweza tusaidia kushuka ndani ili tuingize jeneza ndani.
Abana Waislamu ni bamoja.